Nafasi hii kumleta hapa mtumishi wa Mungu moja kwa moja kwa ajili ya maneno ya Mungu anapofika hapa. Hebu tuinue shangwe kwa Bwana. Karibu mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sisi ni Wapentekoste na mimi nasikia tu tumwambie Mungu astahili. Kuna kitu kile nasikia ndani yangu. Tuna mahitaji tofauti kila mtu na ana haja tofauti tulivyokutanika hivi. Lakini Mungu wetu ni halisi. Tumwambie tu Bwana unastahili. Vyovyote vile ulivyo, chochote kile ulicho. Wastahili wewe Bwana. Wastahili wewe Bwana. Nastahili wewe Bwana. Kupokea utukufu. Ukiwa katika uwepo huu, nataka niombe kwa ajili yako. Yupo Yesu katikati yetu hata tulivyokutanika hivi. Mimi ninataka umwambie Bwana unastahili. Mwambie tu Bwana unastahili. Bwana unastahili. Mfalme wa amani, acha mioyo yetu asubuhi ya leo useme unastahili. Acha vinywa vyetu vitamke unastahili. Maana katikati ya magumu hatuna kimbilio, katikati ya changamoto hatuna Mungu mwingine tunayeweza kumwambia unastahili. Kanisa hili, wa baba wote, wa mama wote, tunainua mikono yetu mbele zako, tunasema Yesu unastahili. Kwa nini tunasema unastahili? Wajishughulisha na maisha yetu, wajishughulisha na haja zetu. Acha asubuhi ya leo neno lako lituguse, acha asubuhi ya leo utuhudumie. Unastahili Yesu. Rababosendelebebesheke. Yesu, tunasema unastahili Bwana. Rababoshaka rababababoseke. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, upo hapa Bwana, upo katikati yetu Bwana. Tuguse wewe mwenyewe Roho Mtakatifu. Mimi nataka wewe mwenyewe tumwambie Bwana unastahili. Sijui una changamoto gani, weka pembeni hiyo hitaji ulilo nalo, mwambie.
Yesu unastahili Bwana, ndiyo Bwana unastahili. Acha mioyo yetu iseme unastahili. Unastahili wewe Bwana, unastahili wewe Bwana, unastahili wewe Bwana, kupokea utukufu, unastahili, unastahili. Mungu abariki sana praise team. Mpe Bwana anachostahili asubuhi ya leo. Mchapie Yesu makofi ya kuonyesha yeye ni mshindi aliyeshinda kifo na mauti. Kaburi likashindwa kumshikilia, na siku ya tatu mwanaume akafufuka, akatupa uzima, akatupa ushindi, akatupa nguvu, ametupa uhai. Haleluya! Hatuna shaka na Mungu wetu hata asubuhi ya leo. Hata watu wa kawaida wanapokutanika, haijawahi kutokea watu wakutane hivi wengi namna hii, usiwe na kitu. Watu wanapokusanyika kwa kusanyiko yoyote ya kawaida tu ya kibinadamu, kuna kitu kinasababisha wakusanyike. Mungu wetu ni zaidi. Asubuhi ya leo tuna uhakika na Mungu wetu yuko katikati yetu mahala hapa. Kwa hata kama una ugonjwa, ninakutangazia asubuhi ya leo, Yesu anakwenda kuuponya huo ugonjwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Na mimi ninatamani hata kama ninakuhudumia asubuhi ya leo, nataka Mungu aseme na maisha yangu. Na haiwezekani tukutane hivi tuache kazi zetu alafu tutoke kama tulivyokuja. Hapana baba. Lazima tutoke na kitu. Tungekuwa kwenye biashara zetu tungeingiza shekeli, lakini kuna kitu kimetufanya tukae hapa. Hatukai kwa hasara, tunakaa kwa faida. Tunamjua Mungu wetu na kuna kitu lazima tutoke nacho asubuhi ya leo. Wapendwa, Mungu wetu ni hakika na yupo, hatuna shaka na yeye. Amesema walipo wawili watatu, mimi niko katikati. Geukia jirani yako aliye kushoto, mshike mkono, mwambie yupo katikati yetu Mungu. Geukia tena aliye kulia, mpe mkono, mwambie yupo katikati yetu Mungu. Usiwe na wasiwasi. Haleluya. Siku ya leo ninasikia tu kusema na wewe maneno haya, lakini kabla sijasema maneno haya, Mungu awabariki sana. Tuwapigie makofi watu wa Amani Kwaya, wameimba vizuri sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. God bless you. Tuwapigie makofi Agape Kwaya, wameimba vizuri sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Kina mama wameimba vizuri sana, mama yangu. Mungu akubariki sana mama Isaya kumtumikia Mungu. Mungu akubariki sana. Haleluya. Watoto wetu wametubariki vizuri sana. Tuwapigie makofi. Bila kuwasahau wafukiza uvumba ili neno lije, watu wa praise team. Mungu awabariki sana kwa viwango vya digrii Mbinguni. Hakika tumemwona Bwana na yupo katikati yetu katika hii ibada. Amen. Amen. Wangapi wanaamini leo ni siku yao ya kukutana na Bwana katika maisha yao? Nikwambie, hakuna anayeweza kujua hitaji na haja la jirani yake aliye naye, lakini Mungu aliyetuumba sisi, kila mmoja aliyeketi humu ndani, hata tungekuwa 10,000, yeye anajua haja za mioyo yetu, anajua hitaji tulizo nazo, na ndiye sababu ya sisi kukaa humu ndani. Kama ndiye sababu ya kukaa sisi humu ndani, lazima awe na kitu cha kusema na sisi. Hello. Sasa mimi nataka tu asubuhi leo ni kuchochea katika sehemu moja, na kama unaniandika kitu hiki, ni kitu nachosikia tu kuchochea kama mtumishi mwenzangu. Ongeza viwango vyako vya kumjua Mungu. Hatuna kitu kingine jamani, ni kuongeza viwango vyetu vya kumjua Mungu. Amen. Watu wa Agape Kwaya, hakuna kitu kingine cha kufanya. Tunapokuja kanisani tunahitaji kuongeza viwango vyetu vya kumjua Mungu. Amani Kwaya, Ushindi Kwaya, Tumaini Kwaya, kanisa lote, hata watumishi wa Mungu, wazee wa kanisa na mchungaji, tunahitaji tu kuongeza viwango vyetu vya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiki ndicho kitu nachosikia kusema na wewe. Tupo robo ya mwaka 2023, na hatuhitaji kwamba mwaka huu tubaki kama mwaka jana na tuingie kanisani tuke katika hali ya kawaida. Tunahitaji mwaka huu pia tuwe na mabadiliko, tuwe na hatua nyingine. Sema amen. Tunahitaji kuwa na level nyingine ya kumjua Mungu, viwango vyetu vya kumjua Mungu viongezeke. Viwango vyetu vya kumjua Mungu vinapoongezeka, hapo ndipo napo sisi tunapokutana na Mungu katika viwango vingine tena. Sema amen. Ninaposoma Biblia inaniambia kitu hiki: Kristo anatakiwa kuwa na mabadiliko yanayoonyesha kukua na kuwa na mabadiliko kwa wanaomzunguka. Usibaki yule yule. Lazima watu wanaokuzunguka waone ile outcome, waone mabadiliko yale yanayotoka kwako, waseme hakika kuna kitu kimefanyika kwa huyu mtu. Sema amen. Alafu naomba unisaidie tu kumshika jirani yako mkono, muulize 2023 inafanana na mwaka jana au umeshabadilika? Shika mkono, mwambie vipi rafiki, bado unafanana na mwaka jana au umebadilika? Tunataka 2023 twende level nyingine katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Viwango vyetu viongezeke, tukiwa na mabinti wanaotoka kanisa la FPCT Nyakato, ni mabinti ambao wana viwango, wamebadilika maisha yao, hawafanani na mwaka jana. Kama ni kina mama, ni kina mama waliobadilika. 2023 wana viwango vingine. Sema amen.
Alafu mgeukie jirani yako mwambie usipobadilika mwaka huu tutakukagua wewe. Oh, sasa viwango ni nini? Unajua mimi ni mwalimu, kwa hiyo wakati mwingine nasikia kufundisha. Viwango ni nini? Naomba tuelewe kwanza nini maana ya viwango. Tunaposema viwango, tafsiri sahihi ambayo inaeleweka kwa haraka sana, viwango ni ubora. Sema ubora. Kwa hiyo viwango ni ubora. Ndio wale vijana nafikiri wanafahamu. Hapa wengine wanasema pastor harakisha sana leo jioni saa 10 sijui saa 1 kuna watu wanaenda kufunga magoli ya kiwango, ndivyo wanasema eti. Kumbe pointi. Kwa hiyo wanasema yani leo. Maana walishajigawa makundi, sijui kuna mwananchi na kuna mnyama wa porini. Haya, mimi sijui hao ni wao. Kwa mtu akifunga goli anasema ise amepiga goli la kiwango, ina maana la ubora, si ndio? Kwa kuna kitu ambacho wanasema hiki kitu kiko kwenye kiwango cha chini. Maana ya kiwango cha chini ni maana kina ubora wa nini? Wa chini. Kwa hiyo tunaposema viwango ni ubora. Sasa Mkristo, hapo andike pointi kwa sababu tutakuwa tunajifunza, anatakiwa kuongezeka uelewa wake katika Mungu. Na uelewa unapoongezeka, ubora au viwango vyake vinaongezeka. Kwa hiyo lazima uelewa, Kristo anatakiwa kuongeza uelewa wake katika Mungu. Na uelewa unapoongezeka, ubora au viwango vyake vinaongezeka. Sasa hapa mbele unielewe vizuri, ubora mtu anautengeneza mwenyewe. Ubora haukurukii, ubora hauwezi kuja kwako. Ubora unautengeneza wewe mwenyewe. Ndio mkono mama yako. Ubora. Usikia dada? Ubora mtu anafanya nini? Autengeneza wewe mwenyewe. Yule jirani yako muulize, vipi wewe una ubora au ni ubora je? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Jamani, unajua kuna mahala panapotakiwa tuwe na furaha kama kanisani, si ndio? Nilikuwa nataka nifanye hapa mashindano ya mzee Mdeme aje hapa na mzee Masawe washindani kucheza hapa na msifu Bwana. Alafu Mama Robi naye aje hapa sasa. Mama Robi atacheza litungu basi ngoja tuache. Tuangalie Hosea 6 mstari ule wa 3. Nabii Hosea anasema nasi na tujue tukaendelee kumjua Bwana, kutokea kwake ni yakini kama asubuhi. Hosea 6:3, kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua, kama mvua ya vuli inyeshayo nchi. Hosea anasema nasi na tukaendelee kumjua nani? Kumjua nani? Tunapoendelea kumjua Mungu ndipo viwango vyetu vinapoongezeka. Tukiendelea kumjua Mungu tunapanua ufahamu wetu, uelewa wetu wa kumjua huyu nani? Mungu. Kristo aliyeokoka Mpentekoste wa FPCT ambaye ni Mswidishi kabisa, anatakiwa awe na uelewa wa kimungu, amfahamu Mungu kwa kina, awe na mizizi, awe na shina, hawezi kuyumbishwa yumbishwa na vitu vingine. Kwa nini? Anaendelea kumjua. Sasa Hosea anasema nasi na tujue tukaendelee kumjua Mungu. Tutakapoendelea kumjua Mungu kuna nini kinatokea? Anasema kutokea kwake kwetu ni yakini kama asubuhi. Unajua asubuhi. Leo si uliwahi asubuhi kama umeamka sare hapo, umejipanga leo napiga hii sare niende. Hawa jamani kawaona leo wamependeza sana, nasema kuna mtoko wa wapi? Jamani tuwapigie makofi, wamependeza sana manispaa. Yaani mtu akipendeza ni vizuri. Hayo makofi ni maembe yakaanguka kwenye mti. Tuwapigie makofi waimbaji wetu wamependeza. Wababa, Bwana Yesu asifiwe. Yaani wamama wakipendeza hivi wakichanganyikana unaweza kumsahau hata mke wako usimjue ni yupi. Wamependeza kweli kina mama. Bwana Yesu asifiwe. Nasi nao na tujue tukaendelee kumjua Mungu. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi. Ina maana Mungu atatokea kwetu na atatunyeshea mvua ya vuli pale tutakapoendelea kumjua yeye. Maanake ni nini? Ni kitu endelevu, sio mtu kukaa katika hali ya kusema mimi niko hapa namjua Mungu imetosha. Anahitaji kuendelea kujifunza kumfahamu huyu Yesu. Ndio maana tunaimba ule wimbo tunasema, nataka nijue Yesu na nizidi kumfahamu. Kumbe tunatakiwa tuzidi kufanya nini? Kumfahamu. Kwa hiyo Kristo anatakiwa kuongezeka viwango vyake. Unapoongezeka uelewa wako, ubora au viwango vyako vinaongezeka. Nimesema ubora mtu anautengeneza, lakini huwezi kuongezeka viwango kama hutaona umuhimu wa kumhitaji Mungu zaidi ya hivyo unavyomjua leo. Huwezi kuongezeka viwango vyako kama hutaona umuhimu wa kumhitaji Mungu zaidi ya hivyo unavyomjua leo. Haiwezi ikatokea kama huoni umuhimu. There's no any need. Na kweli hamna shida yote, utaona uko sawa. Lakini ili viwango viongezeke, lazima ufike sehemu ukae chini, au sababu ninahitaji nimjue Mungu zaidi hapa ninapomjua. Naelewa ninachosema? Kina mama, Bwana Yesu asifiwe. Yaani uongezeke zaidi ya hivyo unavyomjua Mungu. Kwa nini tunasema hivyo? Kuongezeka ufahamu wa kumjua Mungu ni bidii yako ya kuishi neno kama Mkristo. Sasa viwango vinapoongezeka, unakuwa na uelewa wa kuweza kutofautisha namna ya mtu mwenye viwango na mtu asiye mwenye viwango. Tutaangalia huko mbele. Haleluya. Tunataka tuwe watu wenye viwango. Ukiwa mtu mwenye viwango, huwezi ukakaa katika hali ya kawaida. Unakuwa na viwango vingine vya tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu watu watakuona tu tofauti. Kwa nini? Kuna viwango vimeongezeka. Unajua tunatofautiana kwa viwango, si ndio? Kwa viwango vikiongezeka, utakuwa wewe pia tofauti na watu wengine. Hakuna wa kuweza kukusaidia wewe kutoka hapo ulipo na kuongeza viwango vingine kama hutaona umuhimu wa kuongezeka viwango vya kumjua Mungu zaidi. Hebu mshike jirani yako mkono sasa, muulize rafiki, unamjuaje Mungu wewe? Haleluya. Hebu unapoandika Ayubu 22:21, mtu Mtu ambaye aliishi miaka mingi sana, Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Yaani utakapomjua Mungu sana ndipo utakuwa na amani. Ukiwa na amani, mema yanakuja, kwa sababu amani ya Kristo ndiyo ushindi wetu. Sema amen. Kwa hiyo Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, alafu ndivyo mema yatakavyokujia. Mtu akiongezeka viwango, pointi nyingine sasa, mtu akiongezeka viwango kuna mambo hatayafanya kwa sababu yeye level yake ni nyingine. Mtu akiongezeka viwango kuna mambo hatayafanya kwa sababu yeye level yake ni nyingine. Kuna baadhi ya mambo au matukio yanayotendeka kwetu yanategemea level ya mtu ya kumjua Mungu. Yaani kuna vitu vinatokea katikati yetu na hivi vitu vinakuwa kero kwa watu wengine au changamoto ndogo ndogo, inategemeana na level ya huyu mtu ya kumjua Mungu. Narudia vizuri, nielewe vizuri. Hii point ni ya msingi sana, kila mmoja nielewe. Kuna vitu vingine vinatokea katika maisha yetu vinategemeana na level ya mtu ya kumjua nani? Nini ninachokisema? Kwa hiyo ukiongezeka viwango kuna mambo hutayafanya kwa sababu level yako ni nyingine. Somo linasema ongeza viwango vyako vya kumjua Mungu. Sema amen. Sasa Wakorintho wa kwanza, andika Wakorintho wa kwanza 13:11. Mtume Paulo anasema nilipokuwa mtoto mdogo naliwaza kama mtoto mdogo, nilifikiri kama mtoto. Kristo anatakiwa kukua na kuwa na hatua hata uelewa wake unapanuka na kufikiri zaidi ya jinsi alivyokuwa anawaza jana. Ndugu yangu Meriki, unanielewa vizuri? Yaani tunaongezeka. Paulo anasema nilipokuwa mtoto, Wakorintho wa kwanza 13:11 anasema hivi: nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalisema kama mtoto Nalisema kama mtoto Naomba unisikilize hapa vizuri, naomba utulie kwanza, weka pause hapo alafu tuendelee mbele.
Mchanga. Mchanga.
Mtoto anafahamika vizuri, si ndio? Mtoto anafahamika. Watu wa saikolojia wanasema mtoto kuanzia miaka 2 anapozaliwa pale, kuanzia zero pale, akiwa amezaliwa anakuwa ni zero na inakuwa kama ni karatasi nyeupe. Kwa hiyo wazazi wanapokuwa wanaanza kumwambia kitu wanafanya, wanapomwambia acha usifanye hivi, mtoto anakuwa anaingiza, na ndio maana mtoto hawezi kumsahau mama yake. Wakati akiwa mdogo, anaponyonya anamwangalia mama yake usoni, anamwangalia hivi, anapokuwa anamwangalia vile, kuna vitu ambavyo anavisoma kutoka kwa mama yake anavipokea. Kwa hiyo wazazi wanaanza kuweka vitu ndani ya mtoto, anakuwa ni kama vile box, ni kama vile kasha halina kitu. Kwa wazazi acha usifanye hivi, usifanye hivi, kinaanza kujengeka ndani yake na hatimaye kinakuwa tabia. Anaanza kujua baba hataki hiki, mama hataki hiki. Akifikisha miaka 7, akili ya mtoto inaanza kukua sasa, anaanza kujaribu mambo. Sasa hapa kanaweza kakachukua sahani kadondoshe chini makusudi tu kaone nini kitatokea. Huyu ni mtoto. Akiendelea kisaikolojia, akifikisha miaka 13, uwezo wake sasa unapanuka zaidi, anakuwa na uwezo sasa wa kuanza kufikiri na kuamua mambo yake yeye mwenyewe bila hata kusimamiwa na kuongozwa na wazazi. Sasa hiyo ni saikolojia ya maisha yetu ya kimaumbile, jinsi mwanadamu anavyozaliwa na kukua. Sasa tunapokuwa katika Kristo Yesu tunabadilika. Tunabadilika nini? Tunakuwa na uwezo zaidi ya ule tuliokuwa nao jana kwa kutendea kazi neno la Mungu. Tunapotendea kazi neno la Mungu, kuna vitu vingine katika maisha yetu moja kwa moja vinatokea kwa sababu tumekuwa. Hatutaambiwa acha hiki kitu, hatutaambiwa fanya hivi, kwa sababu tuna akili na tumekuwa sisi wenyewe tunajiongoza. Yaani iko hivi, mtu akikua akawa katika Kristo Yesu, akiingia ameokolewa, amekuwa ni mlevi, akifika kwenye kilabu, kwa sababu amekuwa yeye mwenyewe hataambiwa usiingie kilabuni, anajiuliza kama Yesu angelifika kwenye kilabu angeliweza kuingia humu ndani? Kwa kama atapata jibu Yesu angeliweza kuingia, na yeye aingie. Nini hivi, mtu anakuwa anafika sehemu yeye mwenyewe ana uwezo wa kujisimamia. Huko ndiko kuongezeka viwango.
Kristo anatoka kwenye ile hali ya kuwa anasaidiwa saidiwa, anaweza kutiwa moyo, afike sehemu yeye asiwasaidie, asiwe mtu wa kusaidiwa, awasaidie watu wengine wanaokuja, aanze kuwainua. Huo ndio mti ambao unaanza kutoa matunda.
Mgeukie jirani yako muulize, wewe unawasaidia watu au ni wewe ndio wakusaidia?
Kwa hiyo mtu akiongezeka viwango anakuwa na uwezo wa kupima mambo yapi ayafanye, yapi asiyafanye. Halo? Halo? Halo?
Mgeukie jirani yako mwambie, ongeza viwango vyako vya kumjua Mungu.
Sasa tuna mtu wa viwango hafuatiliwi. Mtu mwenye viwango hafuatiliwi. Hauhitaji watu wa kukufuatilia. Tunahitaji sisi wenyewe kujijua level yetu katika Mungu, kisha tunajilinda na kuendelea mbele. Tunajikataza baadhi ya mambo kwa sababu
watu wanatii. Sasa wewe kama wewe utii, wewe hauko pamoja na sisi. Shika jirani yako mkono. Mimi nakusubiri wewe ambaye bado hujamshika jirani yako mkono. Yaani siendelee kuhubiri kama hujamshika mkono. Hauzuri askofu yuko hapa. Tunatoka saa 8 hata saa 10. Yaani mpaka umshike jirani yako mkono. Afu muulize, mtazame usoni, muulize tu vizuri. Mpendwa, vipi? Maisha yako yanaongezekaga au yanapungua tu?
Usiachilie mkono wake.
Ah, sasa mbona mnacheka?
Uwe serious, muulize vipi? Unaongezeka viwango au unaporomoka daraja? Haleluya. Unajua katika Kristo kuna madaraja, si ndio? Kuna viwango.
Wale vijana wanafahamu timu zinashukaga daraja, alafu zinaenda kucheza sijui ndondo cup eti. Sasa wewe unatakiwa uongezeke sehemu moja uende sehemu nyingine,
sio baada ya kuongezeka wewe unarudi nyuma. Kristo ametutoa kwenye usengenyaji. Haturudi kwenye usengenyaji, haturudi kwenye majungu. Tunaenda kwenye upendo, tunaenda kwenye utu wema, tunaenda kwenye amani, tunaenda kwenye fadhili, tunaenda kwenye upole, tunaenda kwenye kiasi. Huko ndiko kuongezeka viwango. Bwana Yesu asifiwe. Tunda la Roho linaonekana kwa Mkristo, sio maneno. Jirani yako mkono, mwambie acha maneno, tunataka vitendo. Oh, haleluya. Shika mkono wake mwambie tunataka vitendo. Viwango ni vitendo, sio maneno. Glory, haleluya. Kwa hiyo kuna vitu unaweza kuamua kuviacha au kusamehe watu kwa kushangaa. Neno linasema usishindane na mtu bila sababu ikiwa hakukudhuru kwa jambo lolote lile. Mtu akiongezeka viwango, kuna vitu vingine kwa usalama wa kiroho chake, kwa level yake alipofikia, anaweza kusema haya, nimesamehe ili niwe na amani na Mungu wangu. Nini kinatokea? Amefika level nyingine, anaachia vitu vingine, hafuatilii hata vitu vidogo vidogo.
Huwezi ukashuka kufikia kila bonde unalokutana nalo barabarani. Hautafika kwenye safari yako. Kuna mabonde mengine unapita unasikia, alafu unaendelea mbele.
Lakini kuna lingine linakuwa ni kubwa, ndio unashuka chini na koleo unaanza kufukia. Huwezi kufukia mabonde yote katika maisha yako. Viwango vikikua, kuna vitu vingine unavipuuzia wewe mwenyewe, unaviacha. Usifuatilie vitu hivyo.
Mwandishi wa kitabu cha Wimbo Ulio Bora 2:15 anasema, tukamatieni mbweha wale mbweha wadogo wadogo waharibuo mizabibu. Kuna tudude tudogo tudogo tunaoporomoa viwango vyetu kama Wakristo. Tudogo tudogo. Na hutu tudude tunaonekana kama vile twa kawaida, lakini hutu tudude ndio tunaharibu sana viwango vyetu. Samahani kwa maana ni mchungaji. Unashangaa sasa hivi tuna vijana hawacheza na Biblia kwa sababu tuna smartphone. Ndani ya smartphone kuna Biblia, si ndio? Vipo, sikatai, hata mimi kuna masomo ninayosoma kupitia simu, lakini unakuta kijana yuko kanisani hana Biblia. Mchungaji anahubiri, yeye yuko pale. Ati na hasa mabinti, yaani wana vidole kwa hizi. Dakika mbili hapa alishatuma message kama tatu. Niambie vipi huko? Amekabana sasa hakapigi kelele, yuko kanisani. Yaani injili inaendelea kama hapo, unafikiri anacheka, kumbe yuko Instagram. Nisikilize nikwambie, watu wanaojua viwango vyao wanapokuja ibadani wanaweka vitu vyote kule nje, wanaweka shida zote, wanaweka changamoto zote, wanaweka madeni nje, wanaweka ugomvi nje, wanasema Yesu, kutana na maisha
Yangu. Bwana, ibada ya leo usinipite, ibada ya leo sema na mimi. Wanajishughulisha na Mungu. Ndio maana unashangaa tu kwenye ibada kama hizi, neno linahubiriwa, watu wanakaa wananyamaza. Sikiliza, hutaongezeka, utaishi hapo hapo ulipo, maisha yako yatakaa hapo hapo. Mungu ana kanuni anapofanya kazi yake. Mungu hazoeleki. Mungu hazoeleki. Usifanye mambo ya Mungu kwa mazoea. Mungu ana kanuni na taratibu. Ili uvione viwango, lazima wewe ujiambie, hapana, ninatoka kwenye haya maisha, nimekuja ibadani. Bwana kutana na mimi, Bwana naomba useme na mimi. Sina haja na mtu mwingine, sina haja na jirani yangu, avae si hainihusu, avae mtelezo hainihusu, asuke hajasuka hainihusu. Nina haja na Jehova, nina haja na Jehova. Hawa ndio watu wenye viwango. Kuna watu wako hapa hapa hapa, wewe unanitazama, kuna wako hapa wanasema hii nguo hakuja nayo Jumapili iliyopita, hii ni mpya. Wewe huwezi kuongezeka viwango. Hutu ndiko tumbwea tudogo tudogo. Mshike jirani yako mkono, mwambie kamata mbweha wadogo wadogo, tupa nje ili viwango viongezeke. Glory, haleluya. Iko hivi, moja ya shida tunayokuwa nayo ni kutokuwa na uwezo wa kujisimamia. Ili uweze kuwa mtu mwenye viwango, lazima uwe na uwezo wa kujisimamia. Naposoma sura ya Mashujaa wa Imani ile 11:24, Biblia inasema hata Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Nini kimetokea? Viwango vya Musa viliongezeka, akawa mtu mzima, ufahamu wake ukaongezeka. Mkristo lazima ufahamu uongezeke Bwana, lazima viwango viongezeke. Watu ambao viwango vimeongezeka hawatembei na chumvi wala mafuta kwenye pochi zao, wanatembea na neno la Bwana. Ni kwa sababu hawana viwango, watatembea na maji, watatembea na chumvi, hawana viwango. Glory, haleluya. Ujue kujisimamia, uwezo wa kusema hapana na ndio. Watu wenye viwango wana mambo mawili, wanasema hapana ni hapana na ndio ni ndio. Tazama jirani yako swali, muulize vipi sura yako inasema ndio au hapana? Halo? Halo? Hapana. Lazima uwe na msimamo. Mtu mwenye viwango anasomeka, anajulikana misimamo yake na jinsi alivyo. Sema amen. Binti, julikana msimamo wako. Vijana, julikana msimamo wako. Muwe na viwango. Tusipokuwa na viwango, tutakuwa na watu wanatuimbishia, kumbe kuna mtu na mshikaji wake. Hili ni kanisa na tunataka tumuone Bwana. Tunawajenga vijana wetu na mabinti wetu kwenye viwango vya kimungu. Lazima ujisimamie. Mama, wewe ni mke wa mtu, lazima ujisimamie. Unajua, tunapofika sehemu ya kusema tunalijenga kanisa, lazima Mungu atupe neema ya kuishi sawasawa na neno. Unanielewa ninachokisema? Haiwezekani wewe ni mke wa mtu, umeokoka, una mchepuko. Mtu anakwambia binti, unatumwa kwenda kwa binti mwingine na huko kanisani, hayo yako nje. Watu wenye viwango hawakubali, wana msimamo. Julikana msimamo wako. Mgeukie jirani yako mwambie usijifanye uelewe, umeelewa sana. Halo? Sikilize. Ukiwa mtu wa viwango kuna vitu watu wataogopa kukushirikisha. Narudia tena, ukiwa mtu wa viwango kuna vitu watu wataogopa kukushirikisha. Unapoona unashirikishwa kila kitu, kuna mahala hauko sawa bwana, kuna mahala hauko sawa. Ukiwa sawa atasema hivi, hiki kitu tukimwelezea vipi? Wanajua msimamo wako, wanajua jinsi ulivyo. Watu wenye viwango wana msimamo, sema amen. Kabla mtu hajakutafuta kukushirikisha kitu, anakutathmini, hakukurupukii, anajua hayo maongezi yatakubalika kwako au hapana. Narudia tena, haijawahi kutokea mtu anakurupuka tu na kushirikisha, ila anatathmini kwanza. Sasa utaangalia viwango vyako. Ukiwa umeokoka ni dada, una marafiki wadangaji wanne, tegemea kuwa mdangaji wa tano. Wewe ni kijana huko kanisani unapiga pambio, lakini pale mtaani una marafiki vibaka watatu, wewe ni kibaka wanne.
Amekasirika baba askofu, samahani. Samahani kidogo. Kwa nini nasema hivyo? Iko hivi. Hizi ni sikiza maisha wakati mwingine tusaidiane. Watu hawafanyi urafiki na mtu yeyote. Wanafanya uchaguzi kwa rafiki, kwa sababu rafiki anaongeza thamani yako. Unaelewa ninachosema? Usiruhusu mtu yeyote kuingia maishani mwako. Pima ana faida gani kwako kabla ya kumruhusu. Kuna marafiki wengine watakupunguzia mwendo hata kama mnaimba nao kwaya. Hello. Hello. Okay, iko hivi. Katika safari ya maisha hatuhitaji marafiki tu, tunawahitaji watu wote. Sema tunahitaji watu wote. Kwa sababu kuna nyakati hata huyo ambaye sio rafiki yako kuna wakati atakufaa. Na kuna wakati watu wengine Mungu analeta katika maisha yetu tunawatumia kama zile disposable plate, zile sahani tu za muda za kwenye harusi zile, unatumia unakula chakula, ukimaliza kula chakula mabaroni, si unaitupa ile sahani, lakini si imekusaidia. Sio kila mtu utamchukia. Biblia inasema tuwapende watu wote, lakini kwenye urafiki lazima ufanye uchaguzi. Kwa nini tunasema tuwapende watu wote? Huwezi kujua baraka yako na neema yako na muujiza wako unaweza ukawa uko kwa ndani. Hivyo unaelewa ninachokisema? Mama uko hapa unafanya kazi, unafanya kazi wa ndani. Usimnyanyase mfanya kazi, unamtenga anakula peke yake, watoto wako wanakula peke yao. Sikiliza, sisi ni Waebrania, watu wenye viwango wanamthamini mtu. Huwezi kujua yule mfanyakazi wako wa ndani kesho anaweza kuwa msaada kwa watoto wako ukiwa wewe haupo au umepata changamoto fulani. Sasa iko hivi, hakuna atakayeweza kufaa kwa kila kitu. Na kwa namna hii pasipo kujua tunapoteza watu wengi. Anaweza kufaa kwa kila kitu ni Mungu peke yake. Sasa unachotakiwa ni kutambua ni yule anayekuzunguka anakufaa kwa nini na kwa wakati gani. Kama nilivyokuambia, kuna wakati watu watakufaa kwa siku moja na kwa tukio moja, na kisha wataondoka. Watu wenye viwango hawafiki mahali wakamruhusu mtu yeyote. Usilazimishe kuwa rafiki ya mtu. Mtu anayetaka kujiingiza kwako kwa urafiki wa nguvu, mkatae huyo mtu, ana ajenda nyingine nyuma yake. Urafiki ni uchaguzi. Kwa maisha tunayoyaishi kama Wakristo yanaweza yakaleta matokeo chanya kutokana na wale watu wanaotuzunguka. Ameelewa nasema nini? Sikiliza. Kuna ndege mmoja anaitwa tai, sema tai. Wanamuita the king of the sky. Huyu ni mfalme wa anga. Ni mkubwa kuliko ndege wengine wa kawaida. Ana tabia nyingi sana na ana uwezo wa kuona mbali sana. Akiwa juu sana, ana uwezo wa kuangalia ndani ya maji karibu mita 400 kule chini. Uwezo wake uko juu sana. Sasa moja ya tabia moja alionao huyu ndege tai, yeye huwa haruki na tundege tudogo tudogo. Ndio maana nakwambia chagua mtu gani anakuwa rafiki yako. Rafiki ni yule mnaweza kuendana naye maono, ukamshirikisha kitu, akaweza kukwambia hiki hapana, hiki sawa. Rafiki anayekusifu na kukupongeza kila siku, piga chini, huyo rafiki mnafiki. Hamjanielewa anachosema. Rafiki ni yule anayeweza kusema hapana ukiwepo na hapana ukiwa hayupo. Huyo ndio rafiki. Yule anayeweza kukusema vizuri ukiwepo na hata ukiwa haupo anasema vizuri juu yako, huyo ndio rafiki. Lakini yule anayeweza kusema hapa ndugu yangu umekosea ukiwepo na ukiwa haupo anasema hapa ndugu yangu umekosea, huyo ndio rafiki. Wazungu wanasema ndege wanaofanana wanaruka mwelekeo mmoja. Mtu mwenye viwango anatafuta watu ambao wana viwango vinavyofanana na vya kwake. Mtu mwenye viwango hafanyi urafiki na kila mtu yeyote. Ninyi waimbaji wa amani mmependeza na mmevaa sare. Hebu simameni niwatolee mfano. Natolea mfano. Jamani, hao jamaa si wamependeza? Kina mama jamani, mbona mnaonea wivu kina mama? Si wamependeza hao jamaa? Usifanye urafiki na mtu kwa sababu amevaa sare mnayofanana nayo. Hebu kila mtu mwangalie jirani yako. Naongea na waimbaji. Usifanye urafiki na mtu kwa sababu amevaa sare mnayofanana.
Fanya urafiki na mtu kwa sababu kuna vitu umeviona vinaweza kuongeza viwango vyako vya kumjua Mungu. Kaeni sana, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu tai, sema tai, anaruka juu, na kuna videge vingi vinaruka juu. Sasa tunakutana na kuna hawa ndege wa kwelea kwelea na wengine na hawa tai sio ule mwewe. Tai anataka kufanana na mwewe, ila anamzidi mwewe, ni mkubwa sana, ni mkubwa sana. Na hata wakina mama akiwa ameacha kale katoto kadogo kenye siku 3, tai anaweza kanyanyua kale katoto. Hata katoto kambuzi anabeba tai, ni likubwa. Na tai mkubwa anaweza kuwa hata na kilo 30. Akipaa kwenda juu, anaenda akifika kule juu mchana, unakuta anafanya hivi mabawa yake, anatulia, anaganda hivi hewani, alafu anaangalia huku na huku. Kile kimo anachokwenda kule juu hakuna ndege anayefika. Anapaa juu kuliko ndege wote. Sasa tai ni mkubwa na ni mfalme wa ndege. Sema tai. Haruki na tundege tudogo. Mtu mwenye viwango hatembei na watu wenye mawazo ya kawaida. Naomba uandike Wakolosai 3:1. Paulo anasema mkiwa mmekufa pamoja na Kristo Yesu, mkafufuliwa pamoja naye, yatafakarini yaliyo juu, Kristo Yesu aliko. Mtu mwenye viwango hatafakari mambo ya chini, anatafakari mambo ya juu. Oh, kuna kesi ndogo ndogo hautazisikia kwenye kwaya kwa sababu watu wamepata viwango. Oh, kuna kesi ndogo ndogo hazitaenda kwenye ofisi ya mchungaji kwa sababu watu wamepata viwango. Kuna nini? Kuna viwango vinafika, vitu vidogo vidogo kwa watu haviwezi kuwa shida. Ukiona watu wanasumbuka na vitu vidogo vidogo, viwango vina matatizo kwao, hana kiwango. Sema amina. Amen. Rudie tena, wewe unapita sehemu, kina mama niangalieni vizuri. Maana hii kina mama unajua. Kina mama. Kina mama. Kina mama wanapita sehemu. Kina mama wana mambo ya ajabu sana, na hii kwa maumbile yao. Umeelewa vizuri? Wanatafsiri mambo haraka mno. Angucheni mama askofu. Halo. Iko hivi saikolojia, wote tuna ubongo, lakini mwanamke anatumia ubongo wa kulia. Inaitwa right brain hemisphere. Hii sehemu ya kulia ni tofauti na mwanamume. Mwanaume anatumia left brain hemisphere. Yenyewe ina vitu vitatu, ina critical, logic na reasoning. Mwanamume akurupuki, anasikiliza kwanza. Sasa mwanamke yeye sehemu yake hii ya ubongo wa kulia, mbona sasa jamani mnacheka? Halo? Halo? Ana kitu kinaitwa communication, alafu ana emotion, yani ana hisia na mawasiliano. Ndio maana kina mama wana mawasiliano hali ya juu sana. Anapika ugali, ana simu iko hapa. Anasonga ugali. Wakati huo huo katoto kako hapa kananyonya. Unaona mimi nimeshindwa, nimemzima. Katoto kako hapa kananyonya. Na pale kuna mboga zinatengenezwa. Na hapa anaongea na simu. Vitu vingapi? Akili zao ziko tofauti. Sasa usipite sehemu alafu watu kwa kuangalia kuanzia juu hadi chini. Naona picha, yaani kina mama anaweza kukatiza hapo ukafikiria kuoni, kumbe jicho lipo bado anakuona. Sasa wenzetu bwana wana mambo ya ajabu. Yaani nimepita pale ameniangalia juu hadi chini. Usihangaike. Mtu mwenye viwango ukikuangalia hivyo unasema, yaani mimi niko vizuri. Yaani nikipita watu wananiangalia, maana yake wanakukubali wewe uko vizuri. Tatizo lako ni negative attitude zinakusumbua. Acha mtazamo huo. Watu wenye viwango wanatafakari yaliyo juu aliko Kristo Yesu, hawatafakari hapa chini. Unajua mpendo fulani walikuwa wamekaa na kusema, lazima waniseme mimi ni mtu maarufu sana hapa kanisani bwana, sio wa kawaida. Kuna nini? Watu wenye viwango lazima uwe na viwango. Amen. Kwa kina mama wana hisia kali sana sana, ndivyo walivyo wao. Dakika mbili anaweza kalia machozi. Ghafla tu hapa akitokea mwizi ameiba data au akakurupua simu ya mtu ndani, Wanaume watatoka pale ngumi, wewe pa pa pa. Na yule aliyeibiwa ni mwanamke. Jamani, simu yangu. Wanaume wanaenda kumsaidia. Wakimpiga yule mwizi dakika 2 damu zinatoka. Jamani, mwacheni tu jamani, simuue. Ndivyo walivyoumbwa. Sasa pamoja na kuumbwa huko, lazima tuviishi viwango vya Jehova. Haleluya! Hisia zinapokuja usipeleke hisia zingine, usiwaze mahisia mengine mabaya. Wewe mwangalie Bwana. Watu wakuseme wasikuseme, achana nao. Hukuja na mtu duniani, hakuna mtu aliyekuokoa. Anayejua hatima yako ni Yesu Kristo peke yake. Aliyekutoa Yesu ni wewe na yeye mnajua. Wewe usihangaike. Halo, shika jirani yako mkono, mwambie pandisha viwango, kesi zitapungua. Wanakwaya, shika jirani yako mkono, shika jirani yako mkono, mwambie pandisha viwango wewe, kesi zitapungua. Oh, tukiwa na viwango hata kwa majirani kesi zitapungua. Sema amen. Sasa tai huwa anaruka anakaa juu. Sasa kuna kandege kamoja kakorofi. Unajua wachokozi wapo kila kona, na hata hapo kuna jirani yako ni mchokozi na huku ni mchokozi. Mnasema huko hapa hamna shida, hapa kwa askofu. Hello. Oh, ongeza viwango vya kumjua Mungu, sema amen. Oh, hauna haja ya kupambana na watu, wewe ongeza viwango vya kumjua Mungu. Oh, ni level nyingine Bwana, wewe sio masengenyo tena. Sasa kuna watu wanakuchokoza, piga vipeusi, wengine wanachoma na mimi hapa wapo huko. Sasa tai naye ni mfano wa ndege, lakini kuna ndege kakorofi kachokozi kanaitwa kunguru. Dadi kale kakunguru ni kajabu sana. Kanamvizia tai akiwa amekaa juu ya mti, kaenda kanaruka kanakaa juu kwenye mabega yake. Alafu kanaanza kudonoa shingo yake. Alichokifanya tai, hamsemeshi kunguru wala apigani naye. Yeye anachokifanya, anambia wewe dogo, utanijua mimi ni nani. Anaanza kuruka tu. Anaongezeka kwenda juu. Anaenda viwango vyake vile ambavyo kakunguru hakafikaki. Kadri anavyoongezeka kwenda kule juu, oksijeni inaanza kupungua kwa kunguru. Oh, mheshimiwa anaenda, anaenda, anapaa, anapaa. Oh, jamaa anakosa oksijeni kule juu, maana zile anga hajawahi kufika, anaachia, anadondoka chini yeye mwenyewe. Nisikilize mpendwa, asubuhi ya leo, usipambane na kunguru kwenye ndoa yako. Wewe ongeza viwango tu, watakuwa wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Oh, usipambane na kunguru kwenye biashara yako, wewe ongeza viwango. Ni kweli walienda kwa waganga wa kienyeji, wakaenda kufanya vitu juu yako, isikusumbue, usijibishane nao. Asubuhi umeviona mlangoni, wewe ongeza viwango. Tunaongeza viwango namna gani? Wewe tunaenda kwenye msalaba wa Golgotha, unasema msalaba ndio asili ya mema, hapa ndipo kuna ushindi wangu. Unavyoongeza kusogelea msalaba, hapo ndipo Mungu anapoachilia nguvu yake, hapo ndipo Mungu anapoachilia juu yake. Oh, nisikilize mpendwa, tunaishi kwenye dunia iliyoanguka, ameharibika. Hauna sababu ya kupingana na watu kule kazini, wamekuonea kijicho kwenye kazi zako. Wewe ongeza viwango tu, wapeleke kwenye level ambayo hawajafika. Nenda kwenye kimo chako, ongeza viwango, wenyewe wataji. Kuna kesi zingine hatuhitaji kupambana nazo. Usipoteze muda kupambana na watu, msogelee yule aliyebeba hatima yako, aliyekuokoa. Maana kona Yesu aliyokutoa ni wewe na yeye mnajua. Huyo mtu mlikutana naye tu barabarani, hamjui. Unaelewa ninachokisema? Ni maombi yangu Mungu akupeleke kwenye kimo kingine, kwenye level nyingine, tunapoingia katika robo hii ya mwaka tumemaliza, ambapo shetani hata kugusa. Naongea na wanandoa, ndoa yako imevamiwa, usiwasemeshe hao. Usiende kwa shangazi wala mjomba wala binamu. Wewe sogea kwenye viwango, msogelee Mungu. Hapo ndipo kuna ushindi wetu wa Kristo. Nimesogea kitini pako, Ni safi kwa damu. Nimesogea chini pako, chini pako. Biblia inasema wao wanataja magari na farasi, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wakati wao wanaenda kulala makaburini na kutafuta hirizi, sisi tutaenda kwenye maombi na kusogelea msalaba, maana hapo ndipo kuna ushindi wetu. Ukiwa umeketi hivyo, ukiwa umeketi hivyo, usisumbuke kuamka. Ukiwa umeketi hivyo, mimi nachotaka tu wewe uhame katika hali ya kawaida, halafu usogelee msalaba. Tunapoimba wimbo, tumwambie Bwana, nimeusogelea msalaba. Na mimi nitaomba kwa wagonjwa hapo hapo ulipo. Huyu Yesu wetu atakuponya hapo hapo ulipo. Uponyaji wako utafika. Haja ya moyo wako ulio nayo yote ile, wewe Bwana atakugusa hapo hapo ulipo. Mimi nachotaka tu wewe umsogelee yule aliyekuokoa. Ya kwako nimesogea. Ukiwa katika uwepo wa Bwana namna hiyo, Biblia inasema yule mama aliyekuwa anatoka damu miaka 12 aliazimia moyoni mwake, akasema, nikisogea nikagusa pindo la vazi la Yesu, hakika nitatoka na kitu, sitatoka kama nilivyokuja, na hakika hii shida yangu leo itapona. Mimi ninataka usogelee hicho kiti cha enzi, umsogelee Bwana, ongeza viwango vyako vya kumwishia tu Bwana. Halafu yeye anasema atajishughulisha na mambo yetu. Yakwa ni kwa kwako, yakwa ni kwa kwa, yakwa ni kwa kwako, yakwa.
Mbele zako siku ya leo, nasi tumesogea mtini pako. Kusanyiko hili Mungu, tuna mahitaji tofauti tofauti, tuna haja za mioyo tofauti tofauti. Wako watu wana majeraha ndani ya mioyo yao, majeraha ya ndoa, majeraha ya maisha, changamoto mbalimbali. Ee Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, unaona moyo wa mama huyu, unaona moyo wa baba huyu, ameacha kazi zake Yesu, amekuja kwako ili kwamba hakuna mahala ambapo ana msaada, ni kwako tu ndiko kuna msaada na kimbilio. Nenda kukimbilia wewe. Nami mchana wa leo ninaomba kama Daudi alivyosema, nimekukimbilia wewe, tunakukimbilia wewe Bwana, tusiaibike milele. Kwa haki yako tuinue, kwa haki yako tuponye. Wengine ni wagonjwa. Kama uko hapa ni mgonjwa, ukiwa umefumba macho yako, inua tu mkono wako hapo hapo ulipo, nami nitaomba kwa ajili yako hapo hapo. Yeye aliyeshinda kifo na mauti, na siku ya tatu kaburi likashindwa kumshikilia, asubuhi ya leo akuguse hapo hapo ulipo. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaenda kinyume na magonjwa, naenda kinyume na upinzani wote katika ulimwengu wa roho. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaamuru uzima, naamuru uponyaji juu yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya ugonjwa toka, toka, achia kwa jina la Yesu. Ninakubomoa kila mmoja, omba, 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 kila mmoja omba, omba, omba. Amuru magonjwa yaachie wakati endelea kuomba, endelea kujipeleka mbele za Bwana, endelea kusogelea ule mti, endelea kusogelea ule msalaba. Mwambie Bwana, Bwana leo niguse, Bwana leo niponye. Hitaji lolote ulilo nalo, labda ni hitaji lolote la kiuchumi na maisha yote lile ulilo nalo, hata moyo wako umwambie Bwana, naomba uniguse leo, nimekusogelea tu wewe, ee Bwana. Na mimi endelea kuomba, wewe mwenyewe mwambie Bwana, Bwana atakutembelea. Yupo katikati yetu, nasema yupo katikati yetu. Hajawahi kutanisha watu wasiwe na kitu cha kusema nao. Hakuna mtu aliyeenda kwa Bwana akatoka kama alivyo. Asubuhi ya leo kuna kitu Bwana anafanya juu yako. Wewe mwambie tu Bwana, niko mahala hapa, niguse, niponye, kutana na haja ya moyo wangu. Baba, naomba uzima katika damu, nyama na mifupa. Ninalituma neno lako Bwana lenye kuweza kufungua, kuponya na kutoa katika maangamizo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo viachie, vifungo viachie, aina zote za maonevu ziachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea kuweka huru. Haya, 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 magonjwa achia, achia kwa jina la Yesu. Ng'oka, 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 ng'oka. Ninakung'oa, ninakung'oa kila pando, kila pando, kila pando, iwe ni kisukari, iwe ni presha, iwe ndani ya tumbo, asma, kila aina zote. Haya, ng'oka, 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 achia maisha yake, achia kwa jina la Yesu, achia kifua, tumbo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya ugonjwa, iwe ni kansa, iwe ni figo, kila aina ya tatizo, ninaamuru sasa, ninaamuru sasa, operesheni ya kimungu juu yako, operesheni ya kimungu juu yako, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ndio uvimbe unaachia, kila aina ya ugonjwa unaachia, unaachia, unaweka huru sasa, unaweka huru sasa. Bwana anakugusa, Bwana anakugusa, Bwana anakugusa, ndio Bwana anakugusa kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, kutana na haja moyo wake, kutana na hitaji lake, ee Bwana, ukamjibu sawasawa na uhitaji wake. Kila mmoja aliyeko mahali hapa, ee Bwana, kila mmoja aliyeko mahali hapa, ee Bwana, unauona moyo wake, unaiona haja yake, ee Bwana, unaona haja ya moyo wake, unaona kile ambacho kimo ndani ya moyo wake. Nami ninaomba Bwana, mkono wako ulio mkuu Bwana, mkono wako unaweza kugusa, ambao sio mfupi Bwana, ukamgusa kwa jina la Yesu.
Natamka efata juu yako, natamka kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Ya kwa ni kwa kwako ya kwa ni kwa kwako.
Inua mikono yako namna hii. Bwana akubarikie na kukulinda katika jina la Yesu, sema amen. Akuangazie nuru za uso wake uingiapo na utokapo katika jina la Yesu. Ukazione baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo juu ya kazi za mikono yako na juu ya uzao wako katika jina la Yesu Kristo. Akuletee msaada wake kutoka patakatifu pake katika jina la Yesu Kristo. Bwana akujibu siku ya uhitaji wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi.
Ongeza makofi kwa ajili ya neno la Bwana. Niombe vifaa vya meza ya Bwana visogezwe wakati tunaingia katika ibada ya pili. Nina tangazo moja. Nguvu na shukurani kwa ajili ya watumishi wako, watoto wako wapendwa uliowaleta nyumbani mwako. Asante kwa ajili ya neno lako zuri lenye uzima ambalo tumejifunza katika siku ya leo. Mbariki kila mmoja wetu aliyehudhuria katika ibada hii. Wacha neema yako imfunike na uweza wako uwe pamoja naye. Jina lako libarikiwe Mfalme, maana wewe ni Mungu utakayeendelea kusimama pamoja nasi katika yote, na wewe ni Bwana ambaye utalinda watoto wako waondokapo mahali hapa siku ya leo kuelekea manyumbani mwao. Watunze Yehova, neema yako iwafunike na uweza wako ukawe pamoja nao, waepushe na ajali za kila aina. Uwepo wako na nguvu zako zikawe pamoja nao, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru, amen.